Kwamba tunazungumzia hawa wana mitandao ya kijamii, watengenezaji maudhui, content creators.
Mm. Creators. Mm.
Nikapewa ufafanuzi wa content creator na influencer.
Mm.
Hiyo nimeshajua, hata sitauliza.
Ameclock it. Maybe pia atatufafanulia kwa zaidi from her perspective what we understand by those two terms.
Okay. So kama ndo kwanza unafungulia redio ya kwako, hii ni Swahilipot FM 91.7 Mombasa hapa, Kwale, Kilifi, Tana River, lakini pia vile vile 91.9 kule ambako Shamsa amesema kwa mara ya kwanza kwenye miaka 63 amesikia kwenye taarifa ya habari kwamba wanatengenezewa lami, lakini mimi ndo namuomba, naomba tafadhali nenda, alafu utatuletea habari.
Mm. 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 Mm.
So Lamu huko.
Labda kampuni tupeleke twende huko as a team tuoneshe.
We nenda tu. Haya mambo ya kampuni tena yanatokea wapi?
Barisa, sikiza bwana, sikiza, tunaenda kikazi, tuende, we cover some here and there, we meet the people that listen to us.
Oh. No, the only thing that itatupeleka huko as Breakfast Club, sisi hapa studio pamoja na producer wetu na camera person na watu wetu wa online, digital media, ni kama tunaenda kufanya interview na governor
Mm. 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 Mm.
Issa Timamy.
Issa Timamy.
Let's put it out there. Why not? Why not? So let's manifest that. Producer, hiyo imekufikia bas.
Producer yeah. Imemfikia. Now let's roll it.
Mm.
Tuna wageni wetu, so leo bahati ya kuweza kumkaribisha mgeni wetu na kupatia Shamsa.
Hey, umenipata off guard, but with us in studio right now is the one and only Zahira Abdi. She's a content creator based here in Mombasa. Na tumemwona hapa kwa mitandao hapa na pale. If you've interacted with her page, you know what we're talking about. Ako hapa, nitampatia nafasi ajieleze kwa mapana na marefu. I've noticed we share the same second name. Kwani tunahusiana kiplani?
Wewe ni Abdi.
I'm Shamsa Abdi. So we have Zahira Abdi.
Ay.
The mic is all yours. Waambie wasikilizaji wanaokusikia kwa mara ya kwanza.
What's up, what's up, what's up?
The Abdis.
Ay. Nasikia nervous.
Okay.
Wacha,
Composure, composure.
Na venye nimekupatia dakika 5 utulie.
exactly. Ni ai hakunanga.
Decompose.
Unajua, good morning mpenzi msikilizaji, a very assalamu alaikum.
Good morning.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Zahira Abdi, kama Shamsa Abdi, ni dada yake from another mother.
Oh, there we go. Mm-hmm.
And unajua kwa nini niko nervous?
Why?
Sijapanda bodaboda in like 6 months. Na leo sasa niliamka nikiangalia saa, I'm supposed to be at Swahilipot at 9 on the dot.
Mm.
Nikiamka ni 8:40.
Nyinyi ni wale wa back left, hamjazoea boda boda.
Hai! Ah, passenger princess.
Okay.
Sasa hiyo mbio nimekuja nayo, hata kila kitu imepotea. So saa hizi itabidi unaniuliza swali ndo nakujibu.
Mm. Mm.
Haki ya Mungu.
Hadi
Content yote imepotea.
ana create content hapa. Ati hajaipata bodaboda for 6 months.
Tuna any live.
Yeah.
Alafu hiyo bodaboda venye imekuja mbio, anaogopa traffic, hata kusema kama amekimbizwa.
Mm.
Yeah.
Sasa venye imekuja mbio imefuta everything.
Content yote imeenda.
Imefly.
Amekanganyika.
Yeah. So your last question was, what's the difference between content creator na influencer?
Yes.
Yeah.
Alafu hapa Swahilipot naongea Kiswahili na
Mm.
We changanya.
changanya, twende kazi.
Mm.
Changanya koroga, makanda.
Sasa so content to me,
Mm.
Yes.
a content creator ni mtu mwenye anaweza tengeneza content on anything.
Mm.
Okay.
Umwambie saizi ni marketie hii laptop, atakutengenezea video.
Mm.
And sasa kuna UGC content na content ya kawaida.
Mm.
Kwa mtu mwenye ajui UGC.
UGC ni user generated content in the
UGC, yeah.
Okay.
sense na kutengenezea content lakini sionyeshi sura yangu.
Mm.
So it's just the product that I'm trying to sell.
Mm.
But in, yeah.
Really? Oh my God. I thought user generated content is created with the perspective of a user as compared to
The other one. UGC is I make the content. I can use my hands. You
yes.
Mm.
can see my hands, but there's no like legal binding that I have to use my face.
Okay. Okay.
Mm.
So naweza kukuuzia tu hiyo stuff peke yake.
Oh, and then you can take the IP and use it for just because I've not attached my face to it.
My face, exactly. You can use it. So some brands huwa wanatafutanga small creator.
Mm.
Unaona mtu hana followers, but they know how to compile videos, edit, nini nini nini.
Mm.
Anamwambia sasa sikiza, mimi nakutumania product, let's say kama ni lotion za Nivea, chukua hizo products, nitengeneze content, lakini make sure no one can see your face.
Mm.
Yeah.
Okay.
It's just Your hands and nini, so that they can reuse and reuse and reuse kabisa.
Mm. Mm.
So difference ya content creator.
Yeah.
Mm.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unajua, wacha nikwambie, wacha simamisha hapo. Unajua kuna shida fulani wanaume huwa tunapitia.
Mm.
You tell a girl you want to take them out on a date and then you tell them you're going to be ready by 6 p.m.
Mm. Mm.
Alafu mnatoka 8 p.m.
Mm.
This is what has happened to us.
African timing. Unajua mafuta imepanda bei saizi.
Yeah, no. It is ladies' timing.
Ah,
Yeah.
Haki ya Mungu.
jamani Zahira, hebu tuacheni kidogo.
It is ladies.
Haki ya Mungu, mafuta imepanda bei.
Zahira, hata pia sisi tumetumia mafuta kufika hapa.
Kwani mafuta kupanda bei ndio yachelewesha mtu?
Sisi wajua sisi tunatoka kule kule Bamburi kule chini. Angalia fare saizi 300.
Wewe. Wewe.
Haki ya Mungu.
Haya.
Karibu, karibu sana mgeni wetu.
So, content creation, influencer to me, content
Yes.
Mm.
creator ni mtu mwenye anaweza tengeneza content on anything.
Mm.
Okay.
Influencer, ye kazi yake ni to make people buy that thing.
Okay.
Mm.
Sasa yeye ana kuinfluence, anaweza kuinfluence uende mahali, anaweza kuinfluence ununue kitu, anaweza kuinfluence ufanye nini. Yani yeye kazi yake ni kuku influence.
Yes.
But content creator yeye kazi yake ni kucreate content, just how the names are. Yes.
Sasa mimi, okay. Asante kwa huo ufafanuzi. Na huyu mwingine ajitambulishe pia na yeye. Chukua mic. Msongeshe hii.
Huku mic nakufuata.
Haya.
Habari yako?
Nzuri, hamjambo.
Hatujambo.
Hatuna neno.
Karibu.
Poleni jamani, mafuta imepanda.
Mafuta kupanda yamecheleweshaje wewe kufika?
Si kuna jam kwa sababu magari haziendi.
Kwa sababu mafuta hakuna ama magari ya
Magari haziendi, zimesimama barabarani.
nyinyi bana, wacheni kutuletea sarakasi asubuhi. Hii ni sarakasi.
Ni situation.
Stretch.
Shania, mambo ya mafuta kando.
Okay.
Emu jitambulishe kwa mtu anakusikiliza kwa mara ya kwanza. What is your name and what do you do?
Okay. Hi guys.
Hi guy.
Hi.
My name is Shania. I'm an influencer wa Mombasa.
Okay.
Yaani nazaliwa hapa, nalelewa hapa mwenyewe pia chaguo langu kubaki hapa.
Oh.
Ndio maana nasema wa Mombasa.
Made in Mombasa.
Umezaliwa Mombasa, umekulia Mombasa, umesomea Mombasa, umekula Mombasa.
Na hata naolewa Mombasa, I guess.
Ala.
Unaza Mombasa.
Basi.
Waolewa Mombasa.
Sijasema naolewa lakini kuna uwezekano.
Uwezekano. Alafu ni chaguo lako kubaki Mombasa.
Mungu ni mwema.
Okay.
Yes.
Nikikufa mnizike hapa hapa.
Uzikwe Mombasa. Sawa sawa.
Yeah, so si naelezea zaidi.
Ushamaliza hivyo. Okay. Okay,
So nimesema naitwa Shania.
Yes.
Yes.
My social outlets ni Just Shania. I'm an influencer. Kama venye amedefine influencer ni nani, mimi ni hiyo sasa.
So sisi tutaweza nunua bidhaa because kulingana na ufafanuzi wake Zahira, sisi wewe unafanya kitu, sisi tupende hicho kitu. Anyway, sawa. Haya, tuanzeni sasa. Sasa ufafanuzi wa influencer, sijui content creator, that is closed. Haya, Josh, twende.
Considering that both of you are in the creator space, in the creative economy, do you feel like you are supported? The ecosystem is sufficient enough to support you guys? Because I'm looking at the bills that the government passes in regards to the type of work that we do. Considering, first of all, this is an unexploited field. Like, content creation is just on the boom. It's just like at the brink of it beginning. Na unacheki wakiweka tax on kuimport vitu kama tripod, vitu kama camera, the restrictions that you have to have an eTIMS account in order for you to operate, not to mention the lack of financing. Because this is a new field, you have, I believe there's also some entrepreneurial perspective to it, in the sense that for you to say that you want to get to the level that you want to be as a content creator, you have to start from somewhere. And for small businesses, they need investments. So that means for creators, you also need investments. So in your position currently trying to navigate the creative industry as an individual, where are you at, and do you think it is looking good?
We, Mungu saidie.
Ni mbaya wallahi.
Yeah.
Because personally, venye naweza sema experience yangu, I've been creating content for 3 years now.
Yeah. Okay.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
We, ni mbaya.
Sana walai.
Kisha unajua sasa nyinyi pia, nyinyi watu huko nje, sawa, tuweza blame sana government kidogo, lakini pia nyinyi wengine mwenye mnafaa kutusupport pia mwatubwaga. Mtu ataka biashara yako, ona kama mimi nitakaa tu hivi nikwambie simu ya huyu ni nzuri, nunua hii simu kwa sababu ikifanya simu. Alafu yaani nimeamka asubuhi nikakufanyia tayari hivyo, alafu wanilipa hiyo 3,000.
Cool. Okay, so that is also something else. Creatives are not taken seriously in terms of like payment.
Yeah, people think it's so easy kukaa tu na kuongea.
Yeah.
I have to be creative. Akili yangu ni brain cells zinakufa nikifikiria hiyo time yote, kichwa cha uma.
Yeah.
Alafu wewe waja kuniambia nikufanyie biashara yako yenye wewe anapo kama roughly 10,000 kwenda juu, watakunipatia mi 2,000.
Yeah.
Kisha ujue biashara zingine naona kama mi I guess Mombasa pia tuko nyuma, cause most of the gigs I get ni from Nairobi na agencies nini nini.
Okay.
So unaona hawa watu ni wa Nairobi, sio wa Mombasa. So hawatufavor sana, unaona? Inaitwa kufavor kweli jamani?
Kufeva. Hivyo hivyo, si tumekupata.
Simo kabisa, nishapotea.
Yeah.
Haya, nakwambia kama mtu anaweza kuambia umfanyie biashara nyingine nzuri, wana earn pesa nzuri, ni mali wenye wame establish vizuri miaka na mikaka, then anakuja anakuambia atakupatia 10,000.
Yeah.
Biashara yenye unafaa upost videos 2 kwa huo mwezi na stories kadhaa zenye yeye mwenyewe anakuambia hata usipopost sahi anakuambia hakulipi. So lazima ukuwe creative, na anakuambia this is boring, unaweza create content uka give it your all, then mtu anakuambia sidhani kama this is what I like. Umenifuata kwa nini? Wewe umekuja ukaona style yangu ya kutengeneza content ni hiyo, unakuja hapa na expectations zako za nataka uchange ikue hivi. Create wewe basi upost.
So we are looking at the kuna difference. Tunasema kwanza, umesema kwamba Mombasa tuko nyuma.
Fire.
Sana.
Hatujakomaa in terms of establishing a link between the creative industry na business. In the sense that msee anaweza kuwa na make do, lakini hajaonelea kwamba content is strong enough to market, yet it is what is driving a lot of business to them.
Zahira, na wewe tupatie mtazamo wako kabla tuende kwa nani.
Ai, ni mbaya.
Tumia hii.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. 'Cause since yeye ametackle hiyo ya tunakuanga overlooked, I'm going to talk about the government.
Yes.
Okay.
Unajua the government always says things like, oh, we should create our own employment route, tusitegemee tu after uni uende hivi, yani tujitafutie, right?
Yeah. Yeah.
Na sasa saizi kama content creators tumechagua hii online as our platform. They're supposed to make things easier for us. But sasa saizi ndo wameona they overtax. Was it 2025 ndo alianza kuongeza 5%
Yes.
Yes.
withholding tax?
Yeah.
We niambie, mi mwenyewe sitengenezi that much money. Achana na hiyo, they even started this thing ya eTIMS. There's some brands that will not pay you without an eTIMS.
Yes.
Na of course, kwa sababu nataka nilipe.
Do you have an eTIMS? Compliance, yeah?
If you don't send that invoice, you're not getting your money.
Yeah.
Sasa kama gava wanaona vizuri. Unajua mi saizi, I'm not gonna lie. The thing that is in the back of my head is, how about I just move countries? I go to somewhere where I can monetize my content. I can monetize TikTok, naza monetize Instagram, create a fund iko.
Okay.
Unaelewa?
You've mentioned
Unasema at the back of your head saizi unachowaza ni kukimbia nchi.
Mimi nikipata passport, si passport, visa hivi.
kuhama nchi.
Ai, nimeenda.
Umeenda. So you've mentioned government and you've mentioned money. So some huge numbers were shared last week. We were told that Kenya shilling 296.2 million total estimated earnings for top 10 creators in 2025, and 1.07 billion total estimated earnings paid to all Kenyan influencers in 2025. And they went ahead and broke down this amount, having the top 10 earning influencers in Kenya, having the lead being Eric Omondi at 57 million. We have the likes of Amber Ray at 44.
Hold up, hold up,
Hold, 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 hold.
Let me land.
hold up, hold up, hold up, hold up. Unasema nani?
Hey.
Let me land, let me land.
Eric Omondi.
That's why we have you guys here. We want you to clarify these numbers. How true are these values? We are told you guys are earning millions and a whole lot of money.
Very possible. But the names you've been dropping. Well, unaona Eric Omondi hapa.
Hear me out. Now, this is what
Umeona wamtafuta. Why are you looking?
being communicated. We are told that the creative industry is well taken care of, but we have people like you kwa ground.
But exactly.
We want to hear your story. How true are these numbers?
False.
Uongo, jaba, walai.
All right. We had the likes of kina Shiksha Arora, Tom Daktari claiming that these numbers are false.
Yeah, lakini angalia bado Shiksha Arora, these are still big people.
Sindio?
Unajua kuna nano creators, kuna micro creators, kuna macro creators, kuna different tiers to creation, content creation.
Yeah.
Watu kama Eric Omondi, Shiksha Arora, hao watu hata hawafai hata kuitwa content creators saizi, hao wanafaa kuitwa maceleb. True or false?
Those are celebrities. And they have been around for a minute.
Totally. So do you feel like this industry only builds a space and creates a monopoly for the people that have been in there for so long, and it makes it hard for people like you?
Exactly. Been there. Yes, very true.
And how do you think we should handle that from now onward so that people like you get the spaces that they have?
Honestly, it's not something we can solve with one talk. Kwa sababu it's not just in our field.
Yeah.
Angalieni field kama yenu ya journalism. Si kuna watu wanakaanga kwa hiyo desk tu miaka nenda miaka rudi hawatoki.
Wacha vita.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya.
Wacha vita.
Kuna watu hawatoki hiyo sector.
Zahira, please.
Huh?
Wacha wo.
Amekaa mkutu hata kuku.
Sasa nataka ni I want to put you guys in our shoe so at least mnajua ina pinch wapi exactly.
Yeah.
Okay, mimi after swali la dadako from another mother, umekuwa mkali na Shania ujipange kwamba hawa watu ametajwa tu Eric Omondi umeenda in blaze as in ne.
Sungetaja Shania, mtu wetu wa Mombasa.
But sasa data inaonyesha hao ndio waliopata senti nyingi, but mmesema hata hiyo data ya senti ni uongo.
Ni uongo.
So Eric Omondi to you is not supposed to be a content creator.
No,
No, he is a content creator, but he should not be on the same level as us.
Yes, he.
And we should not be compared.
Are we not equal
We are not equal. He's a man, I'm a woman.
in the field of content creation?
He's a man who makes more money than me, a small woman.
Josh, naomba uniulize hili swali vizuri kwa sababu what I understand, hii kelele yenye Zahira amepiga that huyo anafaa kuwa sijui ni celeb, because hata yeye as far as I'm concerned na venye mi namuona, actually namfollow, yeye pia ni celeb huko nje.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yeah. I think
What's
I would love to streamline this perspective of what is happening here. Eric has been in the entertainment industry for a really long time.
In the game.
Okay.
So huu ni mwenye amekuwa kwa game akapata social media na juu wasee tayari walikuwa wanajua kwa ground, it was very easy for it to translate. Unlike now sisi wenye tumekaa hapa ni tumeanza from scratch.
Okay.
This is organic. Yani we are starting from zero. Unacheki?
So ya Eric si organic.
Nasema iko sawa, but you do not use the highest performer to establish like information on an infant industry.
Yeah.
Like hautumii, siwezi tumia kimo chako kusema size ya diaper ya watoi ni hii size.
Oh, okay.
Unacheki?
Nimekuelewa.
Umeelewa? Hatuwezi sema, oh, journalism wote wana earn a lot of money just because Jeff Koinange is a billionaire.
Yeah.
Do you see that?
And especially when it's a new industry. Haya, we before we go to Shania,
Sorry.
I love that we are bringing the institutional gaps. Kuna gava iko na shida, nini iko na shida, lakini kuna wase wenye wanasaidia.
Okay.
Na part of our wase wenye wanasaidia wako wanaitwa Heva Fund. I believe you're fortunate enough to be part of some sort of Heva Fund activity. Maybe you can talk about it and how it has helped you as a creator, ama what is really the vision behind it, and what if you believe that that is something that the industry needs.
Yeah, Okay, kwanza flowers to Heva Fund, because in ndo kitu gava inafaa kufanya.
Yes. Mm-hmm.
So Heva Fund was running campaign which was to celebrate International Women's Day.
Okay.
So they chose different women from different places. I was fortunate enough to be the one to be chosen from Mombasa.
Yes.
Kuna wa Turkana, kuna wa Nairobi, kuna wa Nakuru. I met so many women. Alafu hiyo campaign ilikuwa inaitwa the Sanara Program. It's actually a program, not the campaign.
Yeah.
The program was called Sanara Program. Na hiyo program ilikuwa imechukuliwa to help women in creative industry. At least wawa sponsor, wawa uplift. So what they did was they were offering grants. The grant was up to 150,000, but you're not getting the money.
You're getting something. So ilikuwa ni unatuma choice yako. If you want a tripod, if you want a camera, if you want nini, if you want nini. We niambie, gava ikifanyia kila content creator hivi, tutakuwa tuna tembe tembe huku nje kwa jua kweli? Si tutakuwa tunatengeneza pesa kweli?
True.
Okay.
So that grant, Heifer Fund is, that program is something that it's a way to fix the gap.
Yeah.
Kwa sababu instead of you going to get loans and nini and nini and nini, why not the government invest in your craft?
Yeah.
Because ushaona in other countries hii kitu inaweza jipa. You get me? Now, the more business opportunities we create for the youth, the more tunatoa watu kwa streets. Na content, everyone right now has a smartphone. I'm assuming. Kama hakuna, kuna Safaricom Neon at 390, at 3999.
Kwani
Inatengenezwa.
Are you doing an ad right now?
Sio. Kwani una advertise?
huyo ako job.
Hey.
Why
Komboka.
Komboka!
Utatulipa wewe.
wewe now sawa. Shania, wewe ndio umetaja hapa agencies, sijui brands za hapa Mombasa. Kambe kuna kama dharau na nini. So hao agencies wa Nairobi wenye wanakupa, mnazitanga aje gigs kuko kwenye field yenu, wenye wanakupa gig, how much are they paying mpaka una
Gigs. He, si tumeongelelea items. Usikii msee anakwambia. Okay, tuseme roughly I'm doing an advert for a big brand. Tuseme nafanyia Swahilipot, si ndio?
Yeah, yes.
Big brand in the building,
Swahili Pot FM.
Established.
Swahili Pot FM. Yes, go.
Yeah.
Yes.
Uh-huh.
So mi nataka kuwafanyia nyinyi advert, si ndio?
Yes.
Mwataka kunilipa 10,000. Ni sawa, sikatai. Maybe mmeniona mi ni mkulima mdogo, si ndio?
Yeah.
Nimekubali hiyo 10,000. Ujue hapo kwa hiyo 10,000 wataka ni generate items. Wataka tena iende itumwe through bank. Then bado wakate, mkate yenu, sijui tax yenu, bank ikate, kuna hiyo VAT, then hiyo transaction ya kutoka kwa bank mpaka kwa M-Pesa wakate.
Kuna VAT.
Yaani ikifika hapo kwa M-Pesa si 10,000 tena.
No, that's why nauliza because sisi wa pwani hapa hatulipi vizuri, tunawadharau shilingi 2,000, shilingi 3,000. Hizo agencies za Nairobi, are they paying you people good?
No.
Still is a no.
Okay, yeah, they might, but si zote. Lakini seti nasema it is agency za Mombasa. What I'm saying is Mombasa hatuna hizo ma agency za maana.
Okay.
Zile tu ndogo ndogo zenye ziko na madhara. So Nairobi wako nazo established agencies zenye ni nzuri, but pia wakiona wewe si wao, kuna venye wanatufinyilia, unaona.
Oh.
Yeah.
Wanajua wewe uko Mombasa sasa hii hata asipokulipa akichukua kama miezi 3 na contract imesema in 10 days. Huwezi toka Mombasa uende mpaka Nairobi kwa ofisi zao. Ukifika si washafunga.
Okay. Still bado mnapitia changamoto. Okay.
Lazima yani tunapitia yani
Na hizo agencies zenye mnasema ni nzuri, zenye zinalipa vizuri, na bado changamoto still is there.
changamoto ziko tu kila mahali. As long as unadeal tu na watu, yani shida kila mahali.
Na umesahau kumention hiyo ya receiving funds within 30 to 60 business days.
Ay.
Yeah.
We kama sahii nadai kampuni fulani tangu payment ya February mpaka sahii sijalipwa. Niambie, na ujue basi ni continue, unaona contract ya 3 months wana kuexpect, una kama ni kitu kama ya kununua drink. They're not going to nini supply the drinks, it's you to buy the drinks for you to advertise the nini campaign. So mi pesa yangu ning'ang'ane kwenda kununua machakula na madrinks nije nikuadvertisie. February hujanilipa, March hujanilipa, na bado una expect March ni deliver, una expect April ni deliver, na hujanilipa hata shilingi. Natoa wapi hiyo pesa kununua hizo drinks?
Oh, okay.
Maybe a question for our lovely ladies. Do you think this industry has a lot of problems because we have some small creators that just agree to get paid by brand, what's we call the stuff you're given, PR packages? Is that an issue that goes up the chain to a point that a brand knows if Shania or Zahira says no, we can simply approach somebody else? And let's talk more about that perspective and how it makes you feel as someone that is trying to earn from this industry.
Okay, kwanza siwezi wa blame. The way Shania amesema, tunafinywa.
Yeah.
We don't get so many brand deals. So brand deal ikikuja ya 15,000 utakata. Sawa, look at this. For example, let's say a brand ni Swahilipot. Swahilipot inauza viazi. Sawa. Hawa wamenikujia mimi, wakaniambia, "Okay, I want you to promote, fanya video moja na kupatia 15,000." Nikaambia videographer, da, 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 fanya hivi, fanya 10,000, fanya 20,000. Sawa. Akatai mimi aende Shania. Shania hajaonja gig mwaka mzima.
Na hii ni Swahilipot, the biggest brand in Coast.
Aha.
Wajua, maybe because Shania is younger in like followers and ajapata brand gigs mingi this nani atachukua, not because just anataka hiyo pesa, but also she needs that as part of the portfolio. Unanielewa? Because kuna brands wanakuuliza, "What's your portfolio? Which brands have you worked with? Let me see and evidence."
Okay. Kuna mtu ametuma swali hapa, tunamaliza maanake muda wenu pia, muda wetu sote, nyinyi wageni na sisi hapa studio unaisha. What are some of the things you do to position yourselves as professionals and not look like hobbyists? Huyu ni kijana wa shauri yako.
Mwambie shauri yako kwanza, tayari anafaa ajue tumejistrategize, because mimi na Shania would have prospered in Nairobi. Uongo kweli?
Yaani nyinyi mbona hapa mmepadharau kabisa?
Ngoja, ngoja, hapana, ngoja, let me cook, let me cook.
No? Okay.
We would have prospered in Nairobi, but the way she started, I love Mombasa, nimelelewa Mombasa, nini nini. Mimi pia my family is in Mombasa, napenda maisha ya Mombasa. That's why I've positioned, ukiangalia bio yangu nimeandika Mombasa based content creator, but available to fly everywhere. Nairobi is 40 minutes. If there's an important thing, I will go there. So just being in Mombasa, mwambie shauri yako, nishajistrategize, nishajiposition. Hobbyist ni anafaa jue kwanza TikTok and Instagram content yao is so different. Instagram, it needs to be aesthetic, good, nini. TikTok, the realer the better. Sasa hiyo hobby, mwambie hiyo hobby ndo imenileta hapa Swahilipot.
Majibu naye.
100%.
True, yeah.
Okay, Shania, tukimaliza dakika na sekunde za kuhesabu nipaondoke. Tukimaliza, wewe what's your parting shot yako wewe kwa content creators hawa ambao mwawaita ni wadogo wanainukia, na nyinyi ambao kwamba bado mwajiita wadogo lakini kwenye field okay ni wakubwa.
Okay, the thing is, msitake kudharaulika, cause wacha nikwambie mwanzo nina ushuhuda. Kuna msichana mwenye aliniambia, imagine, sawa ni brand kidogo, ako na followers wengi kunishinda, so akanifuata akaniambia nini? Kuna brand ilimfuata akawa mwambia wanataka wamfanyie advert ya pesa kidogo. Akasema mimi siwezi fanya hiyo, mwambie Shania. Cause mimi nataka kufanya pesa kidogo. That was so bad.
Ah, ameshika ngori, amejaa ngori.
Although imagine mimi nilikuwa like, alinifuata akaniambia nini, but then kuna brand ilinifuata ikaniambia hii kazi, nikasema nikakurefer wewe.
What?
Unajua sasa mtu akikwambia nimekurefer una feel like, hey, wow, this is a good, because nilimwambia mimi siwezi pesa kidogo, wewe ndo unaweza. I was like, what?
Okay, angeachia tu hapo kwa nimekurefer.
Yeah. Angeachia tu hapo. And that shifted my whole that shifted ni online.
Ningemweka kofi. Oh, ni oh.
I was like, that shifted everything, because usikuwe na madharau madharau, no, don't take that.
All right.
Position yourself in a way that mtu akikuapproach anajua your worth, na pia whatever you do, make sure ina bring value.
Yes.
Sasa unaenda tu na yap yap unatoka.
Okay. Maliza sekunde moja. Kauli yako ya mwisho.
Sekunde moja.
Huyu kama
Kauli yangu ya mwisho, ningependa, unajua nini, watu wa Nairobi, I feel like content creators wa Nairobi wanafika mbali kwa sababu of their collaboration.
mtaenda Nairobi nyinyi.
You get? Hapana, unajua sisi tunasaidia sisi we are here, so we are trying to save here.
Tunalia.
Okay.
So I would humbly request Mombasa creators if we can have like a group, at least tuwe tunaongea hapo ndani.
Yes.
Gig ikikuja, wewe unasema tu huyu mtu ameniambia 40, huyu mwingine anasema sawa, don't take less than 40.
Support. Yeah.
Tunakuwa na msimamo hivyo, hakuna mwenye ana undervaluiwa na hakuna mwenye anapewa juu. But sasa hiyo na uswahili wetu tutawezana?
Yeah.
Hamtawezana kwa uswahili wenu bwana, naomba tutoke.